Na hii ni Jambo Tanzania, mtazamaji wa TBC1, tunaendelea kukupa kile ambacho unakitaka, na kama unavyojua hii leo ni Ijumaa, wengi wanaita ni furaha day, ni siku ya furaha. Kwa hiyo baada ya kupata vitu vizito vizito ama ngumu kumeza, tunapoza kidogo na burudani. Ninao vijana, kundi la vijana linaitwa The Dreamers. Hawa ni vijana ambao wana historia kubwa. Nimekutana nao vijana hawa katika eneo la ufukwe wa Koko pale ni vijana wenye vipaji wakitumbuiza. Nikaona si mbaya sasa Watanzania nao waone vipaji walivyo navyo. Ni kundi la The Dreamers. Mambo vipi The Dreamers?
Safi.
Da, sawa sawa.
Kuna Frankie Lumines yule pale, pia kuna mwenye gitaa anaitwa Matingisa King, lakini bwana mdogo hapa anaitwa Sadima Voice. Hebu nikianza na Frank Lumines, hebu tuambie kwa nini mmekutana watu watatu? Lini mmekutana na mkaamua kufanya kazi hii ya muziki?
Okay, kwanza kabisa sisi ni wazaliwa wa Mwanza, tumekuwa Mwanza, tumesoma Mwanza, ingawa sio kwa wakati mmoja, tumekuwa tukitofautiana kwamba huyu alikuwa anasoma shule fulani.
Mm, mm,
Hivyo hivyo tumekuwa wote kama pamoja kwa sababu tulikuwa tunafanya mziki mpaka tukaja, yani tukaja tukufahamiana kwenye mziki, ya tukaona tu create hichi kitu kwamba tunaweza kufanya hivi kama movement pia.
mm, mm. Aha. Aha.
Mm.
Sasa kwa nini mliamua kwamba mfanye muziki wa mtaani?
Okay.
Ni tumpe nafasi Matingisa.
Yani niseme kwamba mziki ni moja kati ya ajira yetu.
Mm.
Kwa hiyo tuliamua tufanye hivyo ili kuweza kutanua wigo zaidi, kuweza kufahamika zaidi na watu, kuweza kujitangaza pia.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Aha. Mna gitaa moja tu ambalo halitumii umeme, mnawezaje kufanya mziki? Pengine Sadimu, hebu tuambie na wewe, mnawezaje kufanya mziki? Mnatunga wenyewe, mnaimba nyimbo za wasanii wengine ambao tayari zishatamba?
Kitu ambacho tunafanya sisi ni kwamba tunafanya kopi zipo nyingi kwa sababu watu wengi wana muziki tunawafanyia watu, tunaimba sehemu tofauti tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Kwa watu wengi wanakuwa wanataka kusikiza kopi ambazo sisi tunazifanya tofauti tofauti, miziki mizuri ambayo imeshawahi kutamba muda mrefu na hata mipya pia tunafanya.
Mhm.
Lakini pia kingine kwamba tuna wimbo zetu ambazo tunatengeneza wenyewe, tuna nyimbo zetu.
Aha, mnaandika wenyewe.
Ya, tuna uwezo pia tunaandika, tunafanya recording pia, na kuna baadhi ambayo tayari tushafanyia na video na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao hatusimami katika sehemu moja.
Mhm. Aha.
Tunaendelea na vitu vingi tofauti tofauti.
Aha, mfano nikiwakurupusha tu hapa niwaambie nipigeni neria ya mwanamuziki Oliver Mtukudzi. Mtaweza?
Yeah.
Ya, tunaweza.
Haya, fanyeni mambo.
Nice.
Tisha sana, mmetisha sana yani.
Sana sana.
Hawa ni vijana mtazamaji, ni kwamba ni kundi la vijana ambao ni mwakuta tu mtaani wakitembea na gitaa lao kama unavyoshuhudia hivi, wanafanya mziki huu, wanakutumbuiza maeneo mbalimbali. Sikujua kwamba mna kipaji namna hii. Pengine siri ya nyie kuanza mnakutana wapi hadi mnaanza kufanya mazoezi ya hizi nyimbo?
Labda niseme kwamba kama ulivyopata taarifa kutoka kwa Frank hapa ni kwamba tumetoka sehemu moja. Kwa mara nyingi tunakuwa muda mwingi tunakuwa pamoja sana. Hata tunaishi together, tuko pamoja, tunafanya mazoezi pamoja. Yaani tuseme tuko pamoja muda wote. Kwa hiyo inakuwa ni vyepesi sana kuweza kufanya mazoezi kwa sababu ni muda wote tupo wote.
Aha. Mnakaa maskani moja.
Ya, tunakaa pamoja. Kwa hiyo tuna uwezo wa kukutana muda wote ambao mtu atakuwa na idea anatoa hapa kwa sababu tunaonana, tunaifanyia kazi afu kila kitu kinaenda sawa.
Na mnafanya kopi ya nyimbo za aina gani ama yoyote
Yoyote ile ambayo sisi tunaona ni wimbo mzuri, watu wanaufahamu, lakini pia ni wimbo ambao unawagusa watu wengi kwa sababu nyimbo ziko nyingi.
za Tanzania hapa, nje ya nchi, za kizungu, za
Kuna Tanzania hapa, kuna nje ya nchi za kizungu, za kama unavyosikia hii Nelia ni ya mzee.
hadi Kihindi mnaweza?
Ya, tunaweza pia.
Hapana. Hebu tupe kitu cha Kihindi kama mnaweza kweli.
Okay, sawa.
हर गरीब बदल ही धूप जिंदगी चाहो है कभी कभी धूप जिंदगी अल्पजा जिलपजियो जो समा कल ना हो। हर गरीब बदल ही धूप जिंदगी चाहो है कभी कभी धूप जिंदगी अल्पजा जिलपजियो जो समा कल ना हो। जाए जो तुम्हें फूल दिल से मिली जाए वो मुश्किल से, ऐसा जो कोई कहीं है बस वो सबसे हसी है, उस हाथ को तुम थाम लो, तुम मेरे बाद कल हो ना हो। हर गरीब बदल ही धूप जिंदगी चाहो है कभी कभी धूप जिंदगी अल्पजा जिलपजियो जो समा कल हो ना हो।
Da, hatari hapo, natakiwa ana ungekuwa karibu na kukimbiza, si unajua nyimbo za Kihindi.
Mambo ni moto kwa kweli.
I say babo li moto. Ana una lolote la kuzungumza na The Dreamers?
Kusema kweli, tangu nimekuwa nikifuatilia mazungumzo yenu, vijana hawa wamenivutia na nikasema walijificha wapi siku zote, japokuwa wanasema kwamba wanatumbuiza katika maeneo mbalimbali mtaani, lakini natamani wangeenda hatua nyingine nyingi zaidi. Ila nataka kuwauliza vijana kama nyinyi wanakabiliwa na changamoto nyingi, na watu wakiwaona vijana kama nyinyi mnatumbuiza wanaona kama sanaa ya uimbaji ama sanaa ya muziki ni kama wahuni fulani hivi. Nalizungumziaje pengine hilo? Labda leo mnaweza mkawaambia Watanzania wanaowatazama kwamba hii ni sehemu nyingine ya kujitafutia kipato na si uhuni kama watu wanavyofikiria.
Ya, ni kweli na watu wengi wamekuwa wakiwa na imani tofauti tofauti kuhusiana na hili swala, lakini labda niseme kwamba mimi naamini hata mzazi wangu sasa hivi sidhani kama atakuwa ana hiyo dhana, kwa sababu tayari ameshaona mimi ni mtu fulani ambaye Siko na vile vitu ambavyo anavifikiria labda ni vibaya. Kwa labda niseme kwa wazazi au watu ambao wanauangalia mtu anayefanya muziki, anafanya kitu hiki ambacho tunafanya sisi ni kama uhuni au ni kama anapoteza muda. Hiyo dhana itoke. Kikubwa ni support, kumsupport mtu, kwa sababu huwezi ukajua Mungu amempangia nini. Watu wengi tunaona sasa hivi wana invest kwenye muziki, wanafanya vitu vikubwa tu ambavyo watu wengine hata maybe hawajasoma labda na nini, labda walikuwa wanaonekana ni watu wahuni, lakini sasa hivi watu wanafuata mifano yao, wanaona kumbe muziki unaweza ukawapatia vitu vingi, pesa, maisha pia. Kwa hiyo labda tu nitoe kwa wasanii ambao kama sisi ambao wanafanya muziki kwamba wasikate tamaa, lakini pia wazazi ambao wanatuangalia waweze kuachia watoto wao au watu wote ambao wanafanya muziki wasiwaone kama ni watu ambao wamepotoka, ila wa support, wawape ushauri katika vitu ambavyo wanaona katika njia yao kwamba hii wakifanya hivyo watafanikiwa. Kwa hiyo ushauri pia na kumwamini tu mtu na kumuelewa kitu ambacho anafanya, mimi naamini itakuwa ni vizuri sana.
Kwa kuwa tuko katika michezo na burudani, tuko katika burudani pia, vijana wanaburudisha. Mimi nataka niwaulize swali moja tu la mwisho kabla hujaendelea Mbozi Katala. Labda wanajitazama vipi katika miaka 5 ijayo ama 10 ijayo katika sanaa ya muziki? Kwa sababu tumeona wanamuziki wengine wanaingia sokoni mara wanapotea, wanakaa miaka mingi, wanarudi tena baadaye, ama wanapotea kabisa. Nyinyi bado ni wadogo, mnajipanga vipi miaka 5 ijayo au 10 ijayo katika sanaa ya muziki?
Niachie. Kiufupi kwamba sisi tumejipanga kabisa yani, kwa sababu tuna hasira kwanza niseme. Tuna hasira na kitu ambacho tumejipanga sisi ni kwamba tumejipanga katika utofauti zaidi. Yani tulete kitu ambacho ni cha tofauti. Yani tufanye kitu cha tofauti kabisa ambacho sawa kipo lakini kiwe ni tofauti na vitu vingine ambavyo watu wameshazoea kuvisikia. Kwa hiyo tunajitahidi sana na zaidi na zaidi kujifunza zaidi na zaidi ili tuweze kufanya kitu ambacho mtu atakaposikia kimvutie zaidi na zaidi ili aweze kusikia na kukipenda zaidi. Kwa hiyo tumejipanga na tunazidi kujipanga pia.
Msha rekodi hata wimbo mmoja nani katika studio na mmepeka katika radio ama bado ndio mmeanza?
Tuliwahi kufanya hivyo, tuliwahi kufanya kwa sababu sisi hapa pia huwa tuna kile kitu kwamba tusidekezane, tusileane kwamba kwa kuwa tuko pamoja basi tutafanya kazi yote tu.
Mm.
Kuna muda ambapo inatakiwa kila mtu amejipanga kivyake pia, kwamba huyu pia huwa ana kazi zake ambazo huwa anafanya.
Mhm.
Kwa hiyo ikifika time kwamba tunaona sasa hivi inabidi kwanza tunatulia, tunampa support mshikaji, tunaweza tukamsupport pia. Lakini pia kuna kazi ambayo nilikuwa nimefanya mimi pia, nishawahi kufanya kazi na Baraka Prince. Yeah, nilifanya audio na video pia, nadhani 2017 ulikuwa ni mwaka ambao hiyo kazi ilitoka.
Mm.
Yeah, kuna kazi nyingine ambayo pia tumefanya na soon tu hapa tutaanza kupangilia sasa project zetu sisi.
Aha.
Tuone namna gani tunaweza tukazitoa.
Aha, mna wimbo wenu, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Unaitwaje?
Wimbo unaitwa Fungua Macho.
Fungua Macho.
Yeah.
Yeah.
Hem, tufungue macho tu.
Okay.
Fungueni macho.
Yeah. Na, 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 na. Umefanya kazi ya sanaa, hujatoka wala hujang'aa, huko nyumbani bado nashangaa. Jikaze usikate tamaa. Umefanya kazi ya sanaa, hujatoka wala hujang'aa, huko nyumbani bado nashangaa.
Jikaze usikate tamaa,
Kule kuluka luka kwa marage ndo kuiva kwake, na shukurani ya punda ni mateke, hivyo visikuchoshe. We omba Mungu Baba sali sana. We omba Mungu Baba sali sana. Hey, we fungua macho uone, fungua macho, fungua macho uone. We fungua macho uone, fungua macho, fungua macho uone.
utahisi kuchanganyikiwa, usitutie nafasi uliyopewa. Asafari nguvu zinapokwisha, jipe moyo, kesho itafika. Ninapotazama mwezini, sura yako yang'ara ardhini, ila sitaki wewe uzikwe, majonzi tele Na kila kitu kikawa peke. Hey, hey, hey.
Fungua macho uone, fungua macho, fungua macho uone, uwe fungua macho uone, fungua macho, fungua macho uone, yeah. Fungua macho uone, yeah. Fungua macho uone, yeah.
Fungua macho wewe, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, fungu lako lipo. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu yuko lipo. Yeah.
Naam, fungua macho uone. Mnamwambia Mtanzania asikate tamaa, mnahimiza watu wafanye kazi, wasikate tamaa kwa kila jambo ambalo mtu amejiwekea, si ndio?
Yeah.
Aha, huu ni wimbo wenu ambao uko katika mipango yenu ya baadaye, pengine kutoa album ama kufanya, pengine ningetaka kujua mwanamuziki gani hapa nchini ambao nyie anawavutia zaidi, amekuwa ndio kama role model tunaweza kusema?
Labda niseme kwamba Na kutoka rohoni sisi
kutoka rohoni kabisa. Au kila mtu ana wake?
Sidhani kama yuko mmoja.
Wewe wako nani?
Mimi kama mimi mtu ambaye mimi naona kwamba anafanya kitu kizuri na naweza nikafuata hata nyayo zake. Ni Diamond pamoja na Alikiba.
Wewe hapo?
Kwa upande wangu mimi Diamond pia Alikiba wanafanya vizuri na Barnaba.
Nilijua. Frank.
Yeah, mimi napenda movement za Banana Zorro, ya Diamond Platnumz, sababu amekuwa pia mfano wa kuigwa, ameonyesha juhudi, amesogea sana. Yeah, Diamond Platnumz, Banana Zorro.
Aha. Diamond Platnumz, Banana, Alikiba pamoja na Barnaba, si ndio? Na pengine ningetaka sasa tupigie mziki kati yao wasanii mliowataja, mmoja wapo mziki wa msanii kati ya hao watatu mliowataja. Nyewe wenyewe chaguo lenu, nimwachie wao.
Mungu aliumba dunia, mapenzi tangu na tangu yashanipiga sasa, sina budi nielewe, siwezi kung'ang'ania, wenda sio fungu langu, japo ni shida, ila nitabaki mwenyewe. Ila mupe shukrani kwa kuniumiza sura ya mwambie mibato maututi ndugu za kidonda changu, na sisikia silani, mwambie mapenzi mabaya, Tanga ya ikeruki kutwa nzima moyo unanidunda dunda, asina mani na sagarumba, moyo unanidunda dunda,
sema chini chini,
moyo unanidunda dunda, asina mani na sagarumba, moyo unanidunda dunda, ukimwona ukimwona
yuko wapi? Namhitaji.
Ukimwona
rudi nyumbani, nakuhitaji. Unaenda mwambie marafiki, marafiki wabaya, tena wengi waongo, wala wasimudanganye. Oya ni mashoga rafiki, o marafiki wabaya. Oh.
Kakosa sipajui, mpaka kafunga virago na kamua kuondoka sitambui. Ubaya kinachoniumiza maneno neno maneno, mara kwa ndugu rafiki, kwa nini anawapa misemo? Unajaribu papasa, wenda kwa macho taona chochote, ila ndo kutwa mikasa kutwa zima moyo nani dunda dunda, ona ninasaga rumba, naona ni dunda dunda, hey, hey, hey. Oh, nani dunda dunda, oh, ninasaga rumba mama, naona ni dunda dunda, hey, ukimwona yes ninasaga rumba, yeah. Tam tam tam, pam pam pam, yeah yeah, that is that feel, pam pam pam, tam tam tam, yeah yeah.
Tayari sana. Watoto wa mjini wanasema ni hivi mambo ni moto. Bana, asanteni sana The Dreamers, mmeonyesha kipaji cha hali ya juu.
Oh no no, yeah, yeah. Oh no no, hey, yeah. Nze kulize nobura mukwano gwange nga sikulaba, ntwale wandeka wano obulamu bwange tebweyagala, agamazima nenkuba tozikakanye mukwano nga sikuvuna mu mutima nenyolwa omwagala wanje bamututeko mulungi boliko ajoyita osatiza ngumu obeera tonana obulamu bwange tebweyagala kumira omukwano ani nange nkekumire nkumira omukwano mama nkumira omukwano okwebuza wado wabali binyo bangi abakulimbalimba sibesigwa nitunzie mapenzi baby, ukinitunzia usije kujuta. Najua umeona wengi lakini wote sio kweli. Wabula wendi tabukantawa nendowooza kugaya kakutwala nsuubiza bambi toli bamubanda n'obuuka lundaguni kakutwala wampangula mukwano labayo iwe siri nawe sibe mamundasi oli mulungi osalidde
Hatuna la ziada, hatuna la ziada katika Jambo Tanzania, katika Jambo Tanzania.
Katiro tambura basariza bateze banunu n'abasubira okutora babi.
Mimi naitwa Mbozi Katala, asante kwa kuwa nasi kuanzia saa 12 tulikuwa na Dr. Bana, hali kadhalika tunahitimisha na wasanii The Dreamers. Hatuna la ziada, nikutakie.